Naam, Mzee wa Saluti leo ametujia na bango kubwa, anasema tutarudi tukiwa imara, next time will be better. We win together, welcome together, never give up, Simba nguvu moja. Eh bana, Mzee wa Saluti umesema mtarudi mkiwa imara. Ina maana sasa hivi mmeshaagana na mashindano yote.
Kuna kauli hapa tatu tofauti. Tutarudi tukiwa imara, hiyo kauli inawahusu wale ambao waliokata tamaa. Hiyo ni ya kwanza. Aha, katika mashabiki hivyo kuna mashabiki waliokata tamaa na kuna mashabiki ambao bado. Alafu kuna kauli nyingine inasema next time will be better. Ina maana inafanana na ile ile tutarudi tukiwa imara, yani wakati ujao utakuwa wakati mzuri. Alafu kauli ya tatu, never give up. Hii inanihusu mimi. Yaani hakuna kukata tamaa. Binafsi kama Tanzania kuna mshabiki anaamini bado Simba yuko kwenye race ya ubingwa, mimi nahisi ni wa mwisho kabisa, yani nitakuwa wa mwisho kuamini kwamba ili Simba ili kombe achukui. Kwa sababu gani?
Kwa maana kwamba mpaka dakika hii bado unaamini uwezekano wa kulipata
Binafsi hata wewe mwenyewe utakuwa umeshangaa, ina maana nakwambia hivyo kwa sababu bado kwenye mahesabu, bado nipo kwenye mahesabu, kwa sababu mpaka mtani ashinde mechi yake ndio ubingwa ufanye nini? Utangazwe.
Umeshindwa.
Ehe.
Mpaka ulione kombe.
Aha, sasa bado hajashinda. Namtawaza vipi? Kama namtunuku ubingwa vipi ambayo mtu bado hesabu hazijakamilika? Ndio maana mimi nakwambia never give up. Yaani haijaisha mpaka iishe.
Mechi tatu amebakisha, mechi mbili umebakisha. Kweli zinatosha?
2018 kuna timu inaitwa Arsenal the Gunners. Ilicheza ligi yao mechi 9, walifungwa mechi 6, wakadraw mechi 3. Kwa hiyo ile Arsenal ni timu kubwa, ila ilifungwa mechi ngapi? Kwenye mpira, never say never in football matter. Usisemi hili haliwezekani wakati muda bado upo. Kwa hiyo ndo maana mimi nakwambia mimi nitakuwa wa mwisho kabisa. Unamfahamu Tomaso kwanza? Tomaso, kwa wale watu wa maandiko sasa. Aliambiwa hivi, Bwana Yesu amepigiliwa msalabani, amefia pale. Tomaso akasema kweli? Akasema hapana. Mimi sifanyi nini? Siamini mpaka nifanye nini? Nimuone. Akaenda, alivyoenda, sio amemuona tu, akafanya nini? Akamgusa, ndo huyu kweli, ndo huyu. Basi ndo mimi yani. Yani mpaka dakika ya mwisho, yani kwamba kesho si mtani anacheza. Mpaka ashinde sasa ndo nitasema nimetupa taulo.
Tomaso alimshika hadi Yesu akaamini ndio una wewe kombe, na maana mpaka ulishike na maana
mpaka niwaone sasa wame hesabu zile tap. Mimi nikukumbushe katika ukurasa maalum wa TPLB, Tanzanian Premier League Board, wametoa pale timu ambazo zina percentage ya kuchukua ubingwa. Mtani ana asilimia ngapi? 85. Simba Sports Club timu yangu ina asilimia ngapi? 70. Kwa nini Simba imewekwa pale kama ni mtu ambaye ana race ya kuchukua ubingwa? Kwa hiyo ina maana wanaona hesabu bado haijafanya nini? Haijakamilika. Sasa wewe eti uje useme eti ngoma imeisha? Hapana. Kwa hiyo huu ujumbe wa mwanzo kwamba tutarudi tukiwa imara ni kwa wale ambao wale wamekata tamaa, kama kuna mzee wangu clip yake inatembea kweli analia. Kwa hiyo ndio maana tunampa sasa moyo, tutarudi tukiwa imara, usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo naweza nikawaambia hii ngoma haijaisha, haijaisha mpaka iishe.
Tukiachana na ligi ambayo unasema bado unaendelea mapambano yako, bado yanaendelea kulipambania hilo kombe, lakini pia tukiachana na FA ambayo tayari umeshaagana na michuano ile, mtani anasema hayo makombe yote mawili ya nyumbani ni ya kwake, lakini kuna lile la shirikisho ambalo sasa hivi amefikia hatua ya nusu fainali. Mzunguko wa kwanza ameshaumaliza dhidi ya Marumo Gallants ambao wamemfunga nyumbani, lakini pia anaenda kuchukua ubingwa wake, amesema kule kule kwao South. Ina maana hili ni kombe la tatu kubwa kwake, anasema analichukua pia ukiachana na ligi.
Mimi sina elimu ya Sheikh Yahya. Marehemu Sheikh Yahya elimu yake nadhani ulikuwa unaijua. Ilikuwa ni nini? Ni utabiri. Sasa mimi utabiri huo sina. Ndio maana mimi katika mechi nasubiria mechi ichezwe. Ndio maana huaga ni mtu akiniambia hivi siwaga siamini mpaka nione mwenyewe ndio niseme hapa kweli mtani ana stahili. Lakini bado mechi haijachezwa. Binafsi umeona kwa Mkapa kacheza vizuri, you have to appreciate of what people they are doing. Kacheza vizuri kwa nidhamu kubwa, japo jamaa angalia magoli yao yote waliofungwa ilikuwa ni ya build up, wameenda kushambulia watu wame.
Wamekuja fasta fasta nini, lakini bila shaka naona ile mechi kule inaenda kumalizwa mapema sana. Yani kipindi cha kwanza tu wamelevo kwanza ile scoreboard tap 2-0, alafu kipindi cha pili wanakuja kumalizia Marumo Gallants. Kwa hiyo naweza nikasema kwa mimi nahisi ni hivyo, lakini mtu kusema kwa jinsi ambavyo anachokiona si dhambi. Rais wangu aliyopita Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, tunasema former president, alisema hivi, hoja haipigwi konzi, hoja inakinzana na hoja. Kwa hiyo ukija ukiniambia bwana, hoja yako ni nini, unachukua kombe, bado kombe haijachukuliwa hata moja. Kwa hiyo inatakiwa akaze ili afanye nini, arudishe matumaini ya ubingwa. Kwa hiyo ni hivyo.
Sasa mzee wa saluti hapo umesema mnarudi kibabe ama mnarudi mkiwa imara.
Yes.
Wapi zaidi ambapo mnataka mpajenge ama kikosi kijengeke ili muweze kurudi kwa uimara zaidi ambao umeuelezea?
Bila shaka sipishani na maneno ya mwenyekiti wa bodi Salim Try Again. Amesema malengo yetu asilimia kubwa yamefeli. Asilimia kubwa, sio yote. Bado lengo moja la NBC hili bado halijaisha. Lakini akasema, lakini pia akasema kwamba tumeteleza, haistahili tulaumiane. Kwa hiyo ni tulikuwa wote pamoja, inabidi tukubaliane na kilichotokea. Hivyo basi kuna neno mwisho akalisema ambalo lilionifurahisha, akasema hivi, sasa tupo kazini, yani kazi imeshaanza. Na siwezi nikakuibia siri, kuna siri ambayo amenipa siwezi nikakwambia kwa sababu hivyo vyuma hivyo vinavyokuja hivyo, maana nikisema tu wale jamaa watafanya nini? Watazunguka. Kwa hiyo natunza hii siri mpaka hivyo vyuma vinavyokuja. Na sasa hivi kutakuwa hamna ule usajili wa watu nane ule sijui Simba Day fulani fulani. Tunahitaji usajili wa watu watatu au wanne wa chuma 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 kama chuma, yani beki mmoja, midfield mmoja, forward mmoja, na mwingine wataangalia mapengo, yani wasiwe wengi, kwa sababu usajili ni kama gambling, ni kama kamari. Mchezaji anaweza akawa wa moto wa timu fulani, ametoka timu fulani akaja akafeli. Binafsi nikikumbusha katika michezo ya Ulaya kuna mchezaji alikuwa anaitwa Fernando El Nino Torres, alikuwa wa moto sana ni. Katoka Liverpool kuja Chelsea. Ola, alikutana na Manchester akampiga chenga hadi De Gea, yeye na nyavu alipiga nje. Unaona? Kwa hiyo ni kawaida. Juan Mata Garcia Chelsea alikuwa wa moto tena, alikuwa mchezaji bora wa timu kuja Manchester. Ola, kwenye usajili vitu hivyo ni vya kawaida kabisa, watu wavizoee. Tatizo watu sasa hivi wengi wamevamia mpira kwamba wanategemea kila ambaye utasajili atakupa kitu ambacho unachokihitaji. Wakati mwingine hapana, inakuwa haijitoshelezi. Kwa hiyo nilikwambie msimu ujao ndugu yangu tulikaa miaka 4. Alafu sasa hivi miaka miwili, mwaka mmoja amechukua jamaa, mwaka huu mwingine ndio wako papatu papatu tunakimbizana. Mwaka ujao sasa tunawafuta machozi, tuna watu wote waliolia wanafutwa machozi. Masimango na simango ndugu yangu, yani kwenye gari sasa hivi sishushi vioo yani. Mpaka mtu akiniona yule pale kwenye kioo cha mbele, mshuka shuka, ahe unasemaje? Kwa hiyo hizi adha zote nahisi zitaisha, wala msiwe na wasiwasi. Basi shukrani sana.